Sisi ndo form 4 2020. Uongo jamani?
Kwa jina naitwa Anna Eric, ni Montress wa form 4 kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2020. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mapenzi yake ametusaidia, tumefanya mitihani yetu na sasa tumemaliza. Sasa tutabidi tuwasema asante sana kwa walimu wetu waliotufundisha tokea form 1 mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa jina naitwa Deborah Piniel, mwanafunzi wa kidato cha sita combination ya PCB. Mimi ni dada mlezi wa kidato cha nne mwaka 2020. Form 4 ni darasa ambalo kweli nimetokea kulipenda na waliniomba kwamba niwe dada yao. Baada ya kukubali kuwa dada yao darasa, niliwalea vizuri. Kwa kweli form 4 ni darasa lenye utofauti wake. Form 4 ni wachangamfu, form 4 wana upendo. Dada mlezi wa kidato cha nne.
Ni marafiki zangu, yaani majirani amekuja kunisalimia.
Ah, wa interior. Haya bwana. Hapa juu analala nani? Daminza. Ehe, na hapo chini?
Hapa nalala bibi Upendo hapa nataka najiandaa kwenda darasani kusoma.
Ehe.
Kwa hiyo na huyu hapa amekuja pia ni rafiki yangu
Haya bwana. Haya. Ehe, hapo.
Hiki ni kitanda changu.
Ehe.
Sehemu kulala mimi na Kate. Rafiki yangu yule pale Kate. Amekaa huko, hao wengine marafiki zangu tumekuja kukaa nao hapa.
Naona shoga yako anaweka mapozi kama yote.
Yaani atakuja kuongea utafikiri anapiga picha yani.
Haya bwana.
Sasa mimi mwenzangu.
Haya Jonas Savimbi. Haya, dom lenu mnaitwaje?
Domu la wanafiki.
Wambea wanafiki.
La wanafiki.
Ah. Dom la wanafiki hilo jamani. Hili ndo dom la wanafiki. Wanafiki kunaku.
Jamani, hiki ni kitanda changu. Hapa kuna jirani yangu Anaeli. Huyu hapa rafiki yangu Regina. Hapa ni kwa rafiki yangu mpenzi ni Mazakaria na Flavi. Hapa kuna jirani yangu Maria, pia naye rafiki yangu.
Haya bwana.
Zakaria.
Haya, tipwa tipwa tetema. Haya Montresi wetu tuambie.
Hawa ni marafiki zangu, nimewakaribisha. Hichi hapa ni kitanda changu na montresi yangu huyu hapa.
Ehe.
Na domlinda wetu analala hapa.
Ehe.
Hili linaitwa dom la Mbeya hili.
Wambea. Wambea Classic.
Wa Mbeya class.
Haya bwana.
Changamoto tulizopitia, kama mimi nilivyopitia kama Montress, kusema kweli wanafunzi wangu walikuwa ni wakorofi sana, wasiowaelewa, pamoja kuna muda walikuwa sio watu ambao wanashirikiana, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa wengi wao wanakuwa wanashirikiana, wamemaliza sasa hivi
Kosa gani mmefanya?
Tumechelewa kuamka.
Mmekesha au?
Tulikuwa tunatoboa ozone.
Kwa hiyo mmetoboa ozoni, jua limewaunguza.
Tumetoboa ozone tukajikuta tuko na adhabu asubuhi yake.
Maisha
Na umeme umekatika.
Nyie fyekeni haraka haraka mkanywe uji. Sisi ndo form 4 wenyewe watainiwa. Jumatatu tuna mtihani wa NECTA. Oh, siku kama ya leo, leo ni lini leo? Leo Alhamisi tumekutana na adhabu asubuhi asubuhi. Jana usiku tumetoboa ozone mpaka saa 12:40. Kuamka tukakutana na adhabu. Adhabu yenyewe ni ya kufyeka, kung'oa magugu. Ukiangalia wengine ni wakishua, hatuwezi kushika majembe. Tumekutana nacho cha kukutana na sisi. Uongo jamani? Sasa sisi tunamtakia
By 3, 81, 81. By 3, 27. By 3, 9. By 3, 3. By 3, 1. Kwa hiyo 3 ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Tunakuja kuchukua na hii 729. 729. Ehe, by 3, 2, 4, 3. Kwa hiyo maana yake kwamba 243, 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ziko 5 5.
Changamoto ambazo tumezipitia sisi kama form 4, cha kwanza ni adhabu kwa sababu ya kelele na mambo mbalimbali. Cha pili ni utoro wa wanafunzi. Alafu kingine kilikuwa ni uwepo wa kutokuwepo kwa madawati, na kingine upungufu wa madarasa.
Naitwa Beti, nalala hapa. Hii tunajiita domu la watu wenye ushirikiano. Naipenda sana Kazima Sekondari.
Naitwa Esther jamani, nalala hapa. Nimeanza form 1 2017 mpaka 2020. Nawapenda, namaliza mwaka huu.
Unakula nini Shostito?
Nakula wala pia.
Hebu tuone.
Ni wali na nyama.
Wewe usiniambie we. Washi ngapi huo? Mwingi.
Naitwa Hamisa Maulidi, nipo kidato cha nne. Nilianza hapa form 1 2017 hadi sasa hivi 2020 nipo form 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa. Tarehe 23 tunaanza mitihani yetu ya kumaliza kidato cha nne.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Kwa majina naitwa Yasra.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu.
Mimi hapa naitwa Sekunda. Nimeanza form 1 hapa dogo wangu Yasra, tokea form 1 2017.
Nampenda sana rafiki yangu Sekunda.
Tunaendelea kumaliza, tunamshukuru Mungu.
Huyu ndo Besa bana, yuko anasoma, akimaliza anapiga bai, anaenda. Hatusomi tu darasani, hata dom tunasoma bana.
Usiniambie.
Wangu, karibu. Mdogo wangu, karibu, karibu.
Wewe ndo mjukuu wa Mwanli, mkuu wa mkoa. Usiniambie. Unajisikiaje kuona babu hayupo madarakani? Unajisikiaje?
Apumzike. Haya, vipi sasa mambo yale ya mapenepene uko ushazoea, unaonaje yani? Unaonaje? Mambo ya pesa pesa, afu babu tena ndo hivyo yuko.
Kwa sasa hivi nasoma kwanza. Nimaliza shule nitaenda shule.
Haya. Haya.
Napenda kusali jamani. Na mchungaji. Kwa majina naitwa Sungura Julius. Mimi nilianza form 1 2017 mpaka sasa hivi 2020 namaliza kidato cha 4 shule ya sekondari Kazima Tabora. Ninapenda rafiki zangu form 4 wote. Ninapenda sana kusali, napenda pia mwanangu.
Ehe, mashosti tu hapo.
Mimi hapa mnaponiona naitwa Masunga, yanatokea Simiyu.
We.
Hapa mnaponiona pozi niloliweka ndio lenyewe natumia usiku wa ozone.
Haya. Msiniambie.
Hapa mnaponiona nina bedo wangu lakini kaondoka kidogo, nampenda sana bedo wangu. Pia kuna jirani yangu neighbor anaitwa Esther Daniel anatokea Mwanza.
Analala hapo juu eh?
Analala hapa juu, kaona leo anitembelee.
Haya bwana.
Unaonaje jamani hiyo? Na
Dom lenu mnaitwaje? Ah, nyie ndo mnashirikianaga kwenye shida na raha. Hata mimi naona jamani.
Kilichonifurahisha zaidi kwa darasa la form 4 ni baada ya kunichagua mimi kuwa kama dada yao mkuu wa darasa. Nilifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea maishani mwangu. Pia kitu kingine ni kwenye sherehe yao moja walifanya na wakanialika mimi niwe kama msimamizi mkuu wa sherehe yao. Kwa kweli nilifurahi sana, nikajihisi kwamba mimi ni mtu wa pekee kwenye maisha ya form 4 wote. Darasa zima lile kuchaguliwa mimi tu ilikuwa si jambo la kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu kukubalika na watu wengi kama wale.
In music.
Ase. Mu di. Sina tena mawindo, minataka hapo hapo, na nimenasa ulimbo, nikamate kama sato, si wa mitindo kama michezo midako, tena kwa wimbo na mbembeleza papo, kwa kitanda naomba po, ni mtamu kama dodo, siku na mpaka majogo, alimenya hado hado, tena majanga kabako, penzi misili ya kisago, na mwaga majanga hadi so, aya waya waya. Hey, nirogereze, mimi nasema nirogereze, penzi nirogereze, nasema nirogereze. Haya leo magoma moto, magoma moto, wote yale ya kitoto, yale ya kitoto. Haya leo magoma moto, magoma moto, wote yale ya kitoto, yale ya kitoto. Leo magoma moto ndo nataka mama, nikizima na washa moto basi raha sana, nashiba rokoroko na sijara jana, na tiba ya watoto ni mzae mama, kama kunde na njegere segere, mchanganyie mama, mtulivu sekerere matembere, vumilia mama, kama ndege ni tetere anakwere, nakatulia sana yanilege masebene senene, nikangie bwana, nirogereze, mimi nasema nirogereze, penzi nirogereze, nasema nirogereze. Haya leo magoma moto, magoma moto, wote yale ya kitoto, yale ya kitoto. Haya leo magoma moto, magoma moto, wote yale ya kitoto, yale ya kitoto.
Haya leo magoma moto, magoma moto, moto yale ya kitoto, ya kitoto. Haya leo magoma moto, magoma moto, moto yale ya kitoto, ya kitoto. Leo magoma moto ndo nataka mama, nikizima na washa moto basi raha sana, nashiba rokoroko na sijara jana. Ratiba ya watoto ni mzae mama, kama kunde na njegere segere, mchanganyie mama, mtulivu sekerere, matembere vumilia mama, kama ndege ni tetere anakwere nakatulia sana, yanilege masebene senene, nikangie bwana nirogereze, mimi nasema nirogereze, penzi nirogereze, ninasema nirogereze. Haya leo magoma moto, magoma moto, moto yale ya kitoto, ya kitoto. Haya leo magoma moto, magoma moto, moto yale ya kitoto, ya kitoto. Magoma moto aye. Jembendu tai di multi classic. Ase.
Kitu ambacho nitakuja kukikumbuka kutoka Kazima ni uwepo wa walimu wanaofundisha vizuri. Kingine ni kuwepo kwa mazingira mazuri, na kingine ni graduation ya form 4 2020.
Mimi ndio mwamba wao wa physics na mathematics. Nimewafundisha hao watoto nao waona tokea wakiwa form 1 mpaka leo form 4, na ndio wanachojaza, unavyoona wanajaza cell phone, wanaondoka wanaenda nyumbani. Ninachowataka hao watoto ni kwamba waishi kwa amani na waombee kwa Mwenyezi Mungu wafaulu sana. Sina lingine, mimi ndio mwamba mwenyewe wa Kazima Secondary School, MJ Records.
Yaani hapa tunajaza ma cellphone mwaka 2020 maclear ya kujaza siku maadvance wataenda wengine machuo.
Matelefoni ya mtihani ya nini?
Ndio yaani tunamshukuru Mungu sana. Kwa tuondoke. Sasa hadi tumemsumbua headmistress tuseme. Na kamati kubwa hii hapa. Yaani tumesumbuka sana, sana tumesumbua. Ndio tuondoke.
Au sio?
Tunaondoka kini, tunaondoka.
Kelele ya kwanza kwa kivu wake. Kelele ya pili kwa kivu wake. Kelele ya tatu kwa kivu wake. Jamani, huu ni muda wa kwenda kunywa uji. Uongo jamani? Tunakula. Tunaenda kwa Daepi, mnaenda kwa Daepi mjiandae. Mwe na 500 ndo mshibe. Lakini ambao hatuna hela twende tukanywe tu uji na miogo ya mamchafu. Kama huna hela Ukanywe tu uji jamani, hamnaonaje? Ila tutamisi ojuku jamani, mnasemaje?
Jamani wanangu.
Tutamisi Liosha, Ikandilo, MJ,
Baba Charity.
Na mlimka jamani.
Namshukuru Mungu kufikia sasa hivi tulipofikia kumaliza kidato cha nne. Tumeanzia hapa Kazima mwaka 2017 tukiwa watoto wadogo, na sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko tunajaza fomu zetu za mwisho kuondoka mahali hapa. Tunakushukuru sana walimu wote waliotusaidia katika masomo yetu. Tunampenda sana Sir Shedrack kwa sababu amekuwa ni mwalimu mwenye upendo kwetu, ameonyesha upendo kwetu sote form 4, na sasa tunasema asante.
Neema yake ikikujia wewe, Shukuru Mungu. Upendo wake ukikujia wewe, Shukuru Mungu. Upendo wake ukikujia wewe, Shukuru Mungu. Uwepo wake ukikujia wewe, Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Kwa uchumi wako, Shukuru Mungu. Kwa masomo yako, Shukuru Mungu. Kwa ndoa yako, Shukuru Mungu. Kwa wazazi wako, Shukuru Mungu. Hata kama mambo hayaendi, Shukuru Mungu. Shukuru Mungu.
Kila jambo ya kupasa ushukuru Mungu, kila jambo ya kupasa ushukuru Mungu. Manung'uniko hayafai mbele za Mungu, malalamiko hayafai mbele za Mungu. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kuna nguvu katika shukurani, kuna uzima katika shukurani, kuna ushindi katika shukurani, kuna uwisho katika shukurani. Maana yeye Mungu hupendezwa na shukurani, tukishamshukuru yeye huyafanya na hata yale yaliyoshindikana kwetu huyafanya na kuyatenda.
Nasema wewe, Shukuru Mungu. Wewe, Shukuru Mungu. Wewe,
Kuna nguvu katika shukurani, kuna uzima katika shukurani, kuna ushindi katika shukurani, kuna uwisho katika shukurani. Maana yeye Mungu hupendezwa na shukurani, tukishamshukuru yeye huyafanya na hata yale yaliyoshindikana kwetu huyafanya na kuyatenda.
Nasema wewe, wewe, wewe,
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu,
mshukuru Mungu,
shukuru Mungu,
wewe, wewe, maana neno shukurani lina nguvu ndani yake.
shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Tunasema asante kwa maana mlitupokea tukiwa wadogo, lakini hadi sasa tumeweza kujitambua. Mlitufundisha kila kilicho chema, tulipokosea mlituelekeza, mlikuwa ni watu wema kwetu. Tunasema asante sana. Wadogo zetu mnaobaki, kaka zetu, dada zetu, tunasema asante kwa maana mlishirikiana nasi kwa muda wote ambao tulikuwepo shuleni hapa. Tunawapenda sana, ila inatubidi tuondoke. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa kwa maana hata na nyinyi inabidi mpige hatua. Hatuna jingine ila zaidi tunasema kwa elini, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Milima haikutani ila binadamu hukutana. Asanteni.